Salamu zangu zimfikie huyu kiumbe binadamu mwenye nafasi kubwa yenye thamani ya kutukuka, kwani kionacho mbele yangu ni huu ufahari wa ulimwengu na kila kitu cha juu yake. Yamkini umeketi au upo unajipongeza kwa chochote ulichokifanikisha hii leo, just kwa sababu umeitumia nafasi yako vyema kutimiza matakwa uliyojiwekea. Mimi nampa salamu huyu ambaye mikono yake imeifanya leo yenye yote tuyaangazayo na akaijaza matumaini na kuivuta kesho iliyo na taswira ya furaha, kwani amewekeza uhalisia wa upendo toka mwanzo. Ni yeye pekee anayenipa ushujaa wa kuyanena haya huku nikiwa na tabasamu lililotukuka kwa kumbukumbu nzuri ya mikono yake iliyofanikisha haya yamfaayo sasa. Kwa mikono yake nilikula, nilionekana nadhifu. Mikono yake ilinifariji nilipoghafilika. Mikononi mwake nililiwazwa na kuonyeshwa kuwa mimi ndiye mtu muhimu zaidi katika maisha yake. Mikono yake imara imehakikisha ubora wa kila zao pandwa bila kujali limeleta mavuno gani baadaye. Nguvu zake zimetumika kujenga uimara wangu, uthubutu wangu, lakini pia hata ushujaa wangu. Nguvu zake zimekuwa daraja la mafanikio kila nilipohitaji. Upendo wake, hakika dunia imestahili kuwa na mtu kama yeye. Upendo wake ndiyo nguvu yangu, nguvu yenye kunipa sababu ya kuyafanya yale yapaswayo kwa ukamilifu na ubora. Upendo wake usio na mipaka, ulio tayari kuutoa uhai hata utu wake ili mimi nipone. Upendo wa kukubali mateso kwa ajili yangu. Ama ni upendo wa aina gani alionao mtu huyu? Ushujaa wake umeleta hamasa. Ushujaa wake umeleta uthubutu wa mambo. Ushujaa wake umefuta dharau na masimango, mateso na machozi. Ushujaa wake umefanikisha hata pale palipoonekana jangwa kugeuka bahari, pale palipoonekana mlima kugeuka tambarare, kwa jinsi alivyojitoa. Kanga yake begani kama mbawa za kuku, kuvihifadhi vifaranga vyake pasipo kuhofia ni gharika kiasi gani itampitia. Ni yeye aliye tayari akose ili mimi nipate. Ndiye huyu nayemzungumzia hapa. Kila nikiikumbuka safari yake bado najawa na hamu ya kumfahamu zaidi. Huyu ni nani? Aliye na uvumilivu, aliye na ustahimivu, aliye na upendo, aliye na huruma. Maana ukitafakari kwa kina, haikuwa kazi rahisi yeye kuianza safari ya matumaini iliyobeba dhamana ya kimaandiko pasi na yeye kujua ni lini lengo litimie agano. Haikumuhitaji kufungasha mikate mikavu kwa ajili ya safari wala maji kupooza maumivu yake. Ilimuhitaji ushujaa wa kweli kutembea juu ya miezi yenye visa, ghadhabu, mateso na maumivu. Ng'aa ni sauti iliyomliwaza baada ya kutanda juu ya anga kuashiria uhai umeanza. Nikaja duniani, dunia iliyobeba tafsiri ya tambala chini likanisubiri. Baada ya kutiwa ubovu, funzo kuumiza magoti yangu, nikatambaa juu yake. De, de, de ni nyimbo zilizoniongezea ushujaa na kuniondoa mitetemo ya uoga. Nikalinyanyua tena tabasamu lake, nikasimama. Nilitamani macho yajionee uzuri na upekee wake, nikatembea, nikaanzisha safari mpya ya kujifunza. Huyu ni mama nayemzungumzia hii leo. Je, hu pamoja nami katika kumsifu na kumuenzi mama?